Dr. Enoch Mwambalaswa, mganga mkuu wa mji wa Tunduma. Imetokea ajali eneo la Kichangani. Sisi hapa tumeanza kupokea majeruhi kama saa 7 kasoro dakika 10 hivi, saa 6 na dakika 50. Japo ajali tunapofuatilia imetokea kama saa 6 na dakika 12 hivi. Tumepokea miili 7 ya marehemu ambao wote ni wa kiume. Umri wao unakadiriwa kati ya miaka 20 mpaka 45. Lakini pia tumepokea majeruhi 14 ambapo 9 ni wa kike wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 38. Lakini watano ni wa kiume, umri wao ni kuanzia miaka 20 mpaka 45. Miili ya marehemu imetunzwa kwenye nyumba ya kuhifadhia maiti katika kituo cha afya Tunduma. Mpaka sasa ninavyoongea na ninyi, miili 6 tayari imeshatambuliwa. Bado mwili mmoja haujatambuliwa. Lakini majeruhi wanaendelea na matibabu katika kituo cha afya Tunduma. Huo mwili ambao haujatambulika, kwa wananchi wa Tunduma na maeneo ya jirani wafike kituo cha afya Tunduma kuja kuutambua huo mwili ambao bado haujatambuliwa. Lakini pia tunaishukuru sana serikali, wako na sisi bega kwa bega, lakini pia na chama, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Momba amekuja kutuona na kuwaona majeruhi pia. Tunashukuru sana kwamba chama na serikali wako pamoja na sisi wataalamu katika kuwahudumia majeruhi.
Jina langu naitwa Sylvester Martin Lwila, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Minamo kama saa 7 nilipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea pale Kichangani. Kwa mimi kama mwenyekiti wa chama nikaona nije hapa hospitali ya kituo cha afya Tunduma. Na nimekuja hapa. Kwanza nilipofika, kwanza nimshukuru mganga mkuu au TMO wa kituo cha afya Tunduma, ametupa ushirikiano wa kutosha sisi kama chama. Kwa amenitembeza katika mawodi yote mawili, wodi la wanaume, wodi la wanawake. Kweli nimeshuhudia katika wodi la wanaume nimekutana na wagonjwa 5. Lakini wodi la wanawake nimekutana na wagonjwa 9. Lakini wote nimeona hali zao wanaendelea vizuri. Huwa ameniambia kwamba kama kutakuwa na changamoto yoyote ile, wao watachukua hatua kwa maana ya kuwahamisha kutoka kituo hiki kwenda kingine baada ya kuona hali zao labda haziendi vizuri.